Hi guys, good morning. African Show again. Kuna hii tabia, hakuna siku Mkenya atakwambia ukweli, hakuna siku Mkenya atakwambia ukweli. Naona sasa hivi watu wameanza kuchacha, wameanza kuweka chuki kwa vijana. Unajua watu wanachukulia advantage kwa sababu every generation iko na vijana. Every generation iko na vijana. Sasa mtu anaona mtu wa kuharibu akili ni kijana. Hawa hawa tena after 30 years atakuja, oh, mimi nilikuwa nikitumiwa, nilikuwa nikilipwa. Are you okay? Nakuuliza, are you okay? Eh? Haya. Sasa serikali zilizopita zilikuwa zina makosa mengi. Unaona? Watu wakajaribu kuongea, watu wakajaribu kufanya hiki, watu wakajaribu kufanya kile, ikashindikana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu some of the people kutoka tribe fulani wako na nguvu. Wao wakisema kitu kitakuwa. Yaani wakitaka kitu kitakuwa. Hata kama ni kuharibu biashara mtu ataharibu. Ni kutaka mahali pasifanyike maendeleo hapatafanyika. Lakini guys, acheni niwaambie. Sasa hivi tuko na huyu president mwenye tuko naye, tumeanza ho, yaani mtu akiamka tu asubuhi, ama kama najua watu wa huku Nairobi waga wanaamka jioni. Mtu akiamka tu ashaingia kwenye mitandao. Yeye ametoka kuamka, like he is like Ruto hajafanya hii. Ametoka kuamka, Ruto hajafanya hii, Ruto hajafanya hii. Ruto na art, ukiangalia kila mtu ana maisha yake. Unaamka, unaoga, unaenda kazini, unapika, hayo ndio maisha yako. Alafu swala la kusema eti Kenya haina pesa. Lakini mtu akiibiwa tu milioni 10, nilitapeliwa. Mbona utapeliwe? Hii pesa yote hamna akili ya kufanya vitu vya maana, hamna akili ya kusaidia vijana, kando ya kuondoa vijana kuweka misituni na kuwapatia magongo, kando ya kufanya bidhaa zipande bei, kando ya kufanya. Sasa hii pia ni njia moja inatumiwa na watu wenye pesa. Unajua watu wenye pesa na wamewekeza pesa zao katika mabanki, wanatarajia kupata faida. Hii faida inapatikanaje? Wasipoweka uchochezi, watu wengi watakuwa wanaingia nchini Kenya, wanafanya biashara na kila kitu kitakuwa sawa. Hawataki hivyo, huwa hawataki hivyo. Wanataka watu waogope, waone kama ambaye Kenya ni nchi hatari. Na unajua unaweza kupaka mtu matope, kumbe yale matope yanamsaidia, anasonga mbele. Unaona, ana slide, anasonga mbele kutumia yale matope. Nchi za nje ukisikia vile anavyoongea, Kenya is the best country, is the best Africa, they are very good people. Alafu kuna mtu hapa hapa Kenya akiamka ameshika panga, Ruto hajafanya hii, Ruto hajafanya ile. Yaani tunaweka vijana chuki, tunaweka vijana roho mbaya, tunaweka okay, Ruto hajafanya hii, Ruto hajafanya hii. Sisi tumefanya nini? Sisi tumefanya nini? Kuna hili swala wakati wa rais aliyopita Pwani kuna vijana wa Kiislamu walitekwa. Na hizi nadhani ni reasons za kisiasa. Walitumiwa watu, kuna ile tabia, kuna mtu alistaafu serikalini ama kuna mtu yuko serikalini lakini roho yake inamuuma, anajisikia vibaya. Hataki kuona mahali popote ama kusikia mahali popote pana maendeleo. Kuna wakati mmoja kuna video zilisambaa kuhusu mama wa taifa aliyekuwa mke wa rais wa kwanza, kwamba yeye hizi video zilikuwa zinatoka Tanzania. Na pia sasa hivi tunaona kitu chochote kibaya kikitoka tunapostiwa from Kenya, kinapostiwa nchini Tanzania, kwamba Wakenya wanafanya hivi, Wakenya wanafanya hivi. Yaani hadi majirani zetu wanatushangaa sisi ni watu wa aina gani. Unaona? Hizo video zilipostiwa kwamba huyu mama ndiye alikuwa anashurutisha rais Kenya iende vile ambavyo inaenda. Na mpaka sasa hivi hata kama huyu mama sasa hana nguvu, lakini kuna wale waliokuwa wakishirikiana nao bado wako pale na wako na nguvu, kama ni kweli walikuwa wanafanya hiki kitu. Unaona? Kwa hivyo wanafanya kitu chako kibaya, sidhani kwamba mtu hakuoni, anakuona. Wakati wa rais aliyopita, vijana Mombasa wa Kiislamu walitekwa, wakapotezwa, familia zao zikapigania haki, zikafika mahali zikashukuru. Unajua sisi Waislamu kuna vitu Mwenyezi Mungu alitujalia kama kushukuru. Na sikusikia Mombasa ama Pwani wakisema kwamba rais ametuma majambazi, rais ametuma polisi wake. Hakukuenda hivyo. Walivyofuatilia nadhani wakaona ni mipango ya majambazi na labda wakaona reason ni nini, wakachana nayo wakashukuru. Sasa ngoja mtu atekwe Nairobi, ngoja Kwanza kipindi hiki. Yaani kipindi hiki mtu adungwe na mwiba Nairobi. Yaani mtu aumwe na mbu Nairobi. Ruto ametuma majambazi wake, Ruto ametuma magaidi wake, Ruto ametuma hivi, Ruto ametuma vile. Okay, yote tuseme ni siasa, labda ndio tabia zetu hizo Wakenya tulizoea. Bei ya mafuta ikipanda, mafuta yanatengezwa nchini Saudi Arabia, tunaanza kuteta Kenya. Bei ya sukari ikipanda, sukari is from India, tunaanza kuteta Kenya. Chumvi ikipanda, tunaanza kuteta Kenya. Mtu akiwa mgonjwa, tunaanza kuteta Kenya. Mishahara isipoongezwa, tunaanza kuteta. Ushuru ukipandishwa, yani hata mataifa mengine yanakaa chini yanatuangalia sisi wa Kenya tunatakaje? Sisi wa Kenya tunatakaje? Hakuna siku tutakaa chini tupange mambo yetu wenyewe, tufanye miradi yetu wenyewe. Watu wanapanua mahoteli, watu wanapanua mahospitali, watu wanapanua ma supermarket, watu wanafanya maendeleo. Wakenya ni kuteta. Wakenya ni kuteta. Chenye tunateta hata tukiangalia, mtu atazunguka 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 ni rais. Kuna kijana ametekwa, sijui alitukana rais, sijui alifanyaje, kama yule wa Mombasa tu, Bruce. Nairobi ametekwa. Sasa watu wanasimama kwa social media, tunataka rais atuletee huyu kijana wetu. Swali ni, huyu ndio kijana wa kwanza kutekwa nchini Kenya? Vijana ngapi wametekwa? Haya, watu magaidi tunaona social media, we? Mnatumwa wanaenda wanateka sijui True K TV, sijui wanaenda kuteka Senior Dev TV, sijui wanaenda kufanya nini. Hawa ni magaidi wa kawaida na ni watu wamezoea. Yaani hivi vitu Kenya tumezoea. Hivi vitu Kenya tumezoea. Sasa badala ya kupiga kelele, badala ya kujiaibisha, badala ya kutumia vijana vibaya, tuendeleeni. Tuendeleeni na mambo yetu. Hiyo ndio furaha yetu. Hiyo ndio furaha yetu.